Jamani, tafadhali tunaomba tupite haraka haraka kwa maana ya kwamba tumesalia na dakika 5 za kukata matangazo ya live. Hivyo basi tulikuwa tunaomba twende fasta fasta kwa lugha zetu. Ale kapteni.
Faida.
Na hawa ndio timu bingwa msimu huu, timu SAMATTA. Tafadhali twendeni fasta fasta jamani, muda si rafiki, tumesalia na dakika 5. Wapiga picha tuwe fasta kidogo. Kipindi hicho yule ambaye anahusika na kombe tulikuwa tunaomba alisogeze pale, kwa maana ya kwamba tafadhali kombe lisogee ili kuweza kukabidhi, na utaratibu ni ule ule. Mkabidhishaji wetu ni mgeni rasmi ambaye atamkabidhi kapteni. Safi. Tulikuwa tunaomba timu SAMATTA twende mbele tukachuchumae tupate picha ya ukumbusho ili tutoke live na tuendelee kufanya mambo mengine ambayo kupiga picha na vitu vingine. Timu SAMATTA tafadhali sana tusogee mbele hapo. Tuchuchumae mbele. Timu SAMATTA. Tulikuwa tunaomba kombe liwekwe mbele tupate picha. Uongozi wa timu SAMATTA tafadhali twendeni na muda jamani. Nilikuwa naomba shangwe na makofi mengi sana kwa mabingwa wetu wa msimu huu.
Wilaya ya Kibiti. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Leo shughuli ya leo hii vifaa vilivyotolewa thamani yake ni kiasi gani?
Nashukuru sana Mheshimiwa. Vifaa tiba ambavyo tumeweza kukusanya kupitia mechi hii ya Nifuate mwaka 2023 ni vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Tunashukuru sana Absa ambao wametoa kwa ajili ya Kibiti, Doris Mollel Foundation imetoa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Buhigwe kwa kushirikiana na ASAS, lakini pia tumepata madawati 450 na taulo za kike kutoka serikali ya Uturuki kupitia taasisi yake ya TIKA. Na pia tumepata mitungi ya gas cylinder za Oryx kwa ajili ya wafanyakazi kwenye sekta ya afya wale ngazi ya jamii. Tumepata mitungi 350. Kwa hiyo mingine itakwenda Buhigwe, mingine itakwenda Kibiti. Kwa hiyo kwa zoezi hili lote tumekusanya vifaa tiba na pamoja na madawati yenye thamani ya milioni 190. Nashukuru sana kwa wadau wote ambao wamechangia kwa hali na mali.
Maelezo yamekamilika. Wewe ulipokea sema sasa kushukuru. Anasema wewe au mkurugenzi.
Mheshimiwa,
Mgeni rasmi Mheshimiwa Jakaya KIKWETE, kwa niaba ya uongozi mzima wa Kibiti na wananchi wa Kibiti, nitoe shukrani za pekee kwa vifaa hivi ambavyo tumevipokea leo hii. Hivi vinaenda kutatua changamoto kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti na kabla ya wakati.
Wanaozaliwa kabla ya wakati.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote kiongozwa na SAMATTA, Alikiba, Doris and Mollel Foundation na wadau wengine wote ambao walishiriki katika kufanikisha jambo hili. Nashukuru sana mheshimiwa.
Daktari,
Mheshimiwa Jakaya KIKWETE, ninaitwa Dr.
tambulishe watu wakujue.
Elizabeth Omingo, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Jioni ya leo Mheshimiwa na Samakiba na Doris Mollel, naomba niwashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao halmashauri ya wilaya ya Kibiti na kwenda kupokea jioni ya leo. Najua kwa msaada huu utakwenda kuokoa maisha ya watoto waliozaliwa na uzito mdogo, lakini pia waliozaliwa kabla ya muda wao. Tuna jengo zuri ambalo tumejengewa na serikali kwa ajili ya huduma za watoto, lakini lilikuwa lina upungufu wa vifaa. Sasa kupitia msaada huu tunajua tunakwenda kuboresha huduma, tutaweza kuokoa maisha ya vile vizazi ambavyo vilikuwa vinapotea katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla. Natoa shukrani nyingi sana na Mungu awabariki. Asante.
Nani sasa amekaa
Asante kwa uwepo wako hapa, ndugu wa Tanzania, wale wote waliochangia vifaa tiba na wote waliochangia kwa kiasi kidogo ambacho wamejaliwa. Asanteni sana, tunawashukuru, na kile vyote mlivyovitoa vitaenda kwa wale waliokusudiwa. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais Mstaafu, karibu.
magoli mengi eh? Eh? 4-2 eh. Wazidi kwa magoli mawili, sio mengi, lakini tunawapongeza sana, tumeburudika sana, tumefurahi sana. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini tunampongeza yule ambaye amekuwa mchezaji bora eh. Tena maana amefunga yeye mwenyewe peke yake magoli matatu. Kwa hiyo kweli na mpira anaondoka nao. Atarudisha baadaye. Atarudisha baadaye. Mimi nidhani ukipewa unaondoka nao na kwa mali yako. Kwa nawapongeza wale wote walioshinda, wamecheza vizuri na wote tuliokuwepo hapa tunasema kwa kweli tuliburudika ya kutosha. Spidi ilikuwa kali na magoli yalikuwa ya kiufundi. Mimi naamini bwana kuna kitu kinaanza kufufua kwa nini umetoka. Unaamini SAMATTA ndio kikosi?